Jina langu naitwa Kiloya Maserere, kitongoji cha Mwabusubuya, ni mkaaji wa Ng'haya. Mimi nilishuhudia kwa sababu nilikuwa nalima karibu na daraja la Simiyu, nalima nakuwa napalilia mahindi. Ile basi ilikuja nanyenyekea polepole, nakimbia polepole mpaka ikafika kwenye daraja ikaingia. Ilipovuka ikasimama kidogo, nikafikiri kwamba nachukua watu kwenye nani wasafiri. Nikasikia pa, nilipogeuka hivi nikaiona gari inaanza kuserereka kwenda nani chini, inarudi nani ifasi kwenda chini kwenye mto Simiyu. Nikaacha mpini nikakimbia mpaka nikafika, nikakuta watu wanatumbukiamo na ile basi. Tukaanza nani kuokoa, niliokoa watu sita na katoto, nikaona katoto kadogo kalipelekwa na maji. Tukaanza kuokoa tu na wengine wengine, lakini majina yao siwajui niliowaokoa, kwani tulikuwa na haraka haraka ya kutoa, kila mtu unamtoa. Ifai, lazima liwe pana na barabara liwe pana kwenye kuingia kwenye, ikikaribia kwenye daraja liwe pana barabara, na daraja liwe pana, hata gari mbili zinaweza zikapishana. Hii ni gari moja moja, hii barabara nayo ni ndogo.
Jina naitwa Delfina Severini, ni mkazi wa kijiji cha Ng'haya, kata ya Ng'haya, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Kwa tukio lililotokea leo tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2023 kwenye hili daraja la Simiyu, kwa tukio ambalo nimeshuhudia kwangu binafsi, nimeshuhudia watu gari lilivyodondoka, limedondoka hadi kwenye maji. Pia watu nimeshuhudia majeruhi, sijaweza kujua kama ni majeruhi wangapi, lakini nahisi majeruhi baadhi wameweza kuokolewa, baadhi inasemekana bado wako ndani ya maji. Pia nimeshuhudia marehemu mmoja ambaye amepelekwa mochwari, pia wale majeruhi wameweza kupelekwa hospitali ya wilaya ya Magu. Kwa tukio linaloendelea kufanyika hapa ni uokoaji, haijawezekana kuokoa hata mmoja. Kwa hiyo ndo bado tunaendelea na uokoaji pia ili kuweza kujua idadi ya watu waliojeruhiwa na waliopoteza maisha ni wangapi. Inasemekana kwamba dereva yani alikuwa anayumba sana alivyokaribia darajani. Kwa hiyo ameweza kushindwa kufanyeje kulibalance lile gari. Mwisho wa siku likawa limemshinda. Ndio akawa likawa limeteremkia ndani ya nini ya maji.
Kwa majina naitwa Lois Pastori Mwipagi, ni mkazi wa Ng'haya, kata ya Ng'haya. Kwa hili tukio nimekuta kweli gari imeanguka, ila sijashuhudia waliowaokoa watu. Nimekuta tu wameshaokolewa, ila gari ndio nimekuta bado haijaokolewa. Lile tukio la kwanza nilikuwa sipo, lakini nilisikia kwamba gari hapo tena imedondokea kwenye mto wa gari ile ikakwama kwenye koni. Ilikuwa koni nyuma ikakwamia hapo, lakini haikuzama kwenye maji. Leo tukio la pili ndio imezama kabisa na kuleteleza ajali ya watu.
Naitwa Lazaro kutoka Salama, Lazaro Charles Busia kutoka Salama. Nimekuja hapa kwenye tukio hili, nikuja nisikia gari limeanguka, inaangukia kwenye mto, lakini nikashuhudia kwamba gari kweli inaanguka na wakatoka watu 30, lakini mpaka sasa wengine hatuwajua kwamba gari inakuwa na watu wangapi. Nimeshuhudia hili tukio la kwanza katika daraja la Kijiji cha Ng'haya. Ndio hivyo sasa, mimi nilikuwa nashuhudia hivyo.
Majina naitwa mkaguzi msaidizi Gaston Charles Tigurebwa, mkuu wa zimamoto na uokoaji wilaya ya Magu.
Tumepata taarifa hii majira ya saa 3. Baada ya kupata taarifa, tumefanya jitihada za kufika maeneo haya, lakini kwa bahati nzuri tulikuta kuna baadhi ya wananchi ambao ni waokoaji wanaojua kuzamia. Taarifa tulizonazo, kwa sababu ni tetesi, hakuna aliyekuwepo na aliyeokoa wa kwanza aliyesaidia watu 8 kwa kuwatoa ndani, mwananchi ambaye anajua kuogelea mwenye shamba la mahindi pale ng'ambo, yeye ndo alikuwa wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio. Ila alivyoelezwa kwamba kuna watu, alienda kwa kutumia na yeye utaalamu wake kama muogeleaji, akaenda zile sehemu ambazo kwa haraka kwamba wanaweza kuwepo, lakini hakuona chochote. Na sisi tumetafuta maeneo yote hatukuona chochote, na mpaka sasa hivi hatujapata anayesema kwamba amepotelewa na mtu, ila taarifa ya kifo ambacho tunaweza ya mtu ambaye amepotea ni huyo mtoto ambaye bado tunaenda kujitahidi kwamba ikitokea gari likatoka, tutafute ile eneo la chini ambako imelala ili tujiridhishe kwamba tunaweza kumpata au bado. Lakini kuhusu kufa au kuwa mzima hatuwezi kuthibitisha kwa sasa, tujampata. Kwanza ilikokuwa imeshavutwa ilikuwa inaonekana robo, lakini sasa hivi imevutwa, imesogea hapa. Kwa sababu magari yaliyokuwa yamevuta yameshindwa kutoka kutokana na miundombinu iliyopo, kuna vyuma vimenasa kwenye udongo. Sasa hivi imeagizwa kreni kwa ajili ya kuivuta kwa kuinyanyua, ndio tunayoisubiria ili iweze kuitoa, tuendelee na zoezi la utafutaji chini paliko laliwa na gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.